Kwa majina naitwa Dennis David Mandia. Nina umri wa miaka 31. Ninasumbuliwa na changamoto ya figo zote mbili. Niligundulika na hili tatizo mwaka jana na nikaanza kufanyiwa dialysis tangu mwaka jana, lakini kabla ya tatizo la figo nilianza kusumbuliwa na kichwa mwaka 2022. Kichwa kilikuwa kinauma sana, nikaenda kulazwa. Nilikuwa nimelazwa kwa karibia miezi mitatu, lakini baada ya hapo kilichogundulika kwamba yale maumivu ya kichwa ilikuwa ni pressure. Kwa hiyo toka mwaka 2022 pressure ndo ilikuwa inanisumbua. Kwa nimeendelea kutumia vidonge, dawa na kufanya matibabu toka mwaka 2022 mwaka jana. Kufika mwaka jana sasa, baada ya kwenda tena kwenye matibabu, maana hali ilibadilika, nikaanza na kutapika na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinakaa sasa mwilini. Nikaanza kupungua kilo. Kilo nilifikia kutoka kilo 65 zikafika kilo 46. Nilipungua sana kilo. Sasa hiyo ilimshtua sana mama, ikabidi aniambie ise hii kwa kilo zako. Mimi nilikuwa nachukulia tu kawaida kwamba ni kilo tu zinapungua, lakini sasa baada ya kwenda hospitalini, baada ya vipimo tena vingine vya ziada, ndio nikagundulika tena kwamba shida ilikuwa ni figo zote mbili. Sasa ndo tukaanza matibabu dialysis, na dialysis nikawa nafanyiwa mara tatu na mpaka sasa hivi bado nafanyiwa mara tatu kwa wiki. Namshukuru Mungu tangu nimeanza matibabu na sasa hivi kuna unafuu, maana sasa hivi naweza kukaa, naweza kutembea, naweza kuzungumza, lakini kuna changamoto ambazo huwa zinakuwa zinajitokeza hasa sana sana kwenye swala la malipo, kwa sababu gharama ya dialysis sio ndogo, gharama ya dialysis ni kubwa. Session moja ni 250,000 na kwa wiki unatakiwa session tatu ambayo ni 750,000. Sasa ukipiga mahesabu hapo 750,000 kwa wiki, hata ukisema kwamba labda ulikuwa una biashara yako, mimi nilikuwa na biashara zangu, yani hizo biashara zimesitishwa kwanza. Ndugu wamejaribu kuchanga nako pia, lakini gharama nako pia bado zinazidi kuwa kubwa, na niliambiwa kwamba kuna uhitaji wa upandikizaji wa figo, lakini nako pia gharama nako pia ni kubwa. Sasa kupitia ushauri wa madaktari nimeambiwa kwamba natakiwa nipandikizwe, nibadilishwe, nipandikiziwe figo nyingine. Na gharama za kupandikiziwa figo nyingine, mara mwisho niliambiwa inaenda kwenye milioni 57. Sasa kila tunapokuwa tunakaa na wanandugu na wanafamilia, gharama ya kusema kwamba ubakize hiyo hela kwa ajili ya kwenda kufanya upandikizaji inakuwa ni ngumu, kwa sababu ukipiga mahesabu kwa wiki inahitajika shilingi 750,000 kwa ajili ya kufanya dialysis, pia ni kubwa. Kwa hiyo naendelea na matibabu tunapojitahidi kukaa na ndugu, wanatoa michango, napata matibabu, naimarika, namshukuru Mungu, lakini gharama bado ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa msaada wote ambao naweza nikawa naweza kupata, mimi namshukuru Mungu, lakini nako pia kwa Watanzania wenzangu ambao wataguswa kunisaidia, nako pia nitawashukuru pale walipopunguza, Mungu awaongezee mara 10 zaidi.
Dennis Mandia ametanguliza shukrani zake kwa Watanzania watakaoguswa na kumsaidia, ambapo ameomba msaada huo upitie kwenye namba ya simu ya dada yake mtandao wa Vodacom, Namba 0768 26 47 47, jina Esther Kimweli.